Nenda kwira nkuruki ya arimu kana nkuruki ya aritani 60,000 ibethirite bagikurukira uritani kuringana na ngathiti cia ntuku ya narua, kenda bethira bakimenya mantu ja mutaratara juju. Ntuku ya narua ikuguru gwakwa nontu mugeni wetu no mugeni ura ukarite ndene ya system iji ya kithomo. I mugeni uria withiritwe agikara na mutaratara juju jwa kithomo na kinya kiri rwang'i rwa arimu ba cukuru cia secondary, niru KUPPET, na akethirwa agitwereza we nuu kagita gaka, na twariririe mantu jamaingi jegie kithomo kiri kaunti ya Meru, jegie kinya michetho. Kagita gaka nwona aritwa bara baingi bakiithuranira gwita michetho ntere mwanya mwanya, ukaigua cukuru ya kuma Meru igwita rutere rungi, igutonya kiri national na into bingi bibingi. Akethirwa kinya agitwira uria corona yethirwe ikiaffect michetho na kinya kithomo aja kiri kaunti ya Meru. Nkugwata ugeni, twithirwa tugita na mbere na tukethirwa tukiambiria na akethirwa agikethia Meru bonthe, na ugatwitikiria twithirwa tugichenchagia lugha yetu tumege Kimiru kidogo, tutonyere ki lugha ya Kiswahili. Karibu sana mutegeri Mlima TV, ni tawethire mbita Dennis Mutuma Kiongozi, karibu sana.
Asante sana.
Na before tuende mbali, nataka uangalie ile kamera uweze kusalimia Meru, umwambie jina lako ni gani, na maybe umezaliwa upande gani wa nchi yetu ya Kenya, na wewe ni nani, umeshikilia position gani?
Okay, yes. Asante sana watazamaji. Nimeshukuru sana kwa Mlima TV. Kwa majina naitwa Bwana Nathan Kiprop. Mimi ni kiongozi wa walimu wa KUPPET, nilichaguliwa na walimu organizing secretary. Pia mimi ni secretary wa michezo katika Imenti North. Pia mimi ni champion wa CBC katika michezo, yani sports science na physical education ambayo itachukua nafasi kubwa katika elimu ya CBC. Pia nimeweza kuorganize michezo mingi katika kaunti hii. Moja yao ni Meru Opens ambayo is my brainchild, na pia mchezo wa rugby sevens. Wakati huu pia tunapanga, tuko na michezo ya cycling ambayo itakuwa tarehe 2, ambayo tutaongea zaidi kuihusu.
Okay.
Asanteni sana.
Asante sana. Karibu sana, Bwana Kiprop. Na kuna watu najua wengi sana wangependa kujua hasa mambo ya KUPPET. Kuna watu wengi waelewi KUPPET. Sasa unaweza waambia KUPPET na ile kitu umeshikilia, kazi yako mainly inakuanga kazi gani pale KUPPET?
Okay, asante sana.
Yes.
Chama cha KUPPET ni chama cha walimu ambayo inasimamia post primary education. Tunasimamia secondary schools ambayo tuko na walimu zaidi ya 5,700 hapa Meru.
5,700?
Yes. Hawa si walimu wa KNUT wa primary. Pia tuko Technical colleges and teachers colleges.
Ni wa secondary, eh? Yes.
So mimi ni organizing, mimi ndio hupanga events na kuongea mambo ambayo yamejadiliwa na wa BEC, that is Branch Executive Council, ambayo iko na watu 10, na BGC ambayo ni Branch Governing Council, kupitia kwa katibu wetu, mambo ambayo tutakubaliana tunaweza kuwapatia walimu, haswa wakati huu ambao tuna changamoto mingi. Haswa kuna mambo kama ya AON, ambayo yamesumbua walimu sana, matibabu ambayo yamekuwa issue.
Yes.
Tumeng'ang'ana sana ili walimu wapate the best facilities that they can get in this county. Tuko na mambo ya administration, kumekuwa na issues mingi, so tunajadiliana kuleta gap between the leaders, the administrators, and also the teachers, so that tukue pamoja katika mambo ya uongozi wa walimu.
Yes.
Pia chama cha KUPPET, sisi kama branch, we advise the National Executive Board mambo kama CBA ambayo yana deal na mshahara ya walimu.
Yes.
That's why wakati walisign zero CBA, we wrote messages, tuliandika messages Kenya mzima, na wakati tulikuwa na mkutano kule Eldoret, ADC, tulisema ya kwamba kuna mambo kama TPD ambayo walimu wanafaa wasome in six stages of 5 years, that is 30 years. Na tukajiuliza, hata PhD ambayo watu wengine wanafanya haiwezi chukua 30 years. Mbona walimu wasome, wajilipie na wakae kwa mazingira ambayo walimu wale wako zaidi ya miaka 35, inamaanisha watasoma mpaka wafike 60 years. So through the NEB tulipeleka parliament na now TSC wameambiwa wasimamishe ili warudi kwa majadiliano. So hayo ndio mambo ambayo tunajadiliana haswa zaidi, okay, katika chama chetu cha KUPPET Meru. And we are always in communication with teachers in any cases that arises.
Thank you so much. Na Bwana Kiprop, unaweza sema aje KUPPET Meru branch, eh? Can you say that imefikisha mahali mnataka ama bado mko safarini? Unaweza sema walimu wa kaunti ya Meru, mnaweza kuwa, have you done kitu unaweza sema mmefika mahali or there is still something more to be done?
Asante sana, Bwana Dennis.
Yeah.
Kama chama chetu tulichaguliwa mwaka jana. Na wakati huo ilikuwa wakati wa corona. Tuko na mikakati, tulifanya mikutano. So tuko na mikakati mingi ambayo tunataka kufanyia walimu kazi. One, tulitengeneza committee yetu ya development. We want to do a development project for the teachers of Meru. Pili, tumechagua school reps ambayo tutakutana na two sub-counties tarehe 7 mwezi wa 5, Imenti South na Imenti Central. Then tukuje Buuri na Imenti North, then twende Tigania na Igembe.
Yes.
We want them to own these projects that the council, you know, it is a very expensive process, and that's why hatukuanza mapema, because we need to do some savings so that we can even facilitate these teachers who are coming for the meeting. We also have the BBF, the Burial Benevolent Fund. Tangu tuingie, tumepoteza walimu wengi.
Yes.
We are even covering for relatives and the in-laws. Kufikia wa sasa, I can confidently thank our branch because hakuna mtu ambaye amefiwa hatujamlipa. We paid, yes, before, na kama hakusema, Everybody mwenye amepata shida.
everybody.
Hiyo naweza, na tuko na records.
Yes.
So, pili, tumekuwa na good working relationship. Even wakati tunasaidia mtu kupata transfer, mental health, hata wale walipata some few issues ya discipline, tulisaidia kiwango ambayo tunaweza. Kuna zingine ambayo are beyond.
Yeah.
Like carnal knowledge, hatuwezi, those ones follows a very big process. But we have done all the best that we can as a union through our partnership and relationship and working together as a union. We have really achieved a lot.
Yes.
And we want to thank the teachers of Meru for having confidence in us.
Yes.
Asante sana.
Thank you. Wakati tulipoweka poster ya kuonyeshana kwamba unakuja hapa siku ya leo, as the secretary, organizing secretary wa KUPPET, kuna mtu aliweza kutuma swali pale na akauliza, akasema, some of the teachers wanapitia challenges sana na wengine wanakuanga wamenyamaza. Mostly, it was a long, aliandika kitu mrefu sana. Akasema wengine wanajiingiza kwa ulevi, wengine unapata even some are depressed, but they keep quiet. So the guy asked us mikakati ambayo maybe kama huwa mnafuatilia some of the mashida za walimu ambao wananyamaza, ama kama mko na maybe some counseling ama kitu kama hiyo.
Asante sana.
Yes.
Kwanza, ningependa kushukuru huyo mwalimu kwa confidence, yes, ambayo aliweza kuuliza hizo swali. Sisi kama chama chetu cha KUPPET Meru Branch, we are in control of all the medical institution yenye inaruniwa na AON hapa. Katibu wetu anaweza kupiga simu any hospital na mwalimu asaidiwe, kama ni psychiatrist ama counseling. Pili, changamoto mingi ambayo yamekumba walimu, haswa wa shule, mambo ya ulevi. These things gone, hii mambo yanaenda beyond what we think. Some of these problems ilianza kitambo, mengine yanatoka kwa familia, mengine ni lifestyle, na wengine pia wako na pressure kwa kazi, ambao tunaambia wakubwa wetu waweze kutumia something called the grid of management by Joan Blake, ambayo inasema wakati uko kwa square 9.9, the teachers are motivated and they work hard and the results are coming.
yes, yeah, Yes.
But administrators wetu wako kwa 9.1 ama 11, ambayo walimu watafanya kazi na uoga, wafanye kazi ambayo wameandikwa, na baada ya kufanya kazi ataenda afanye mambo mengine. So tumejaribu kuleta hao walimu pamoja na administrators.
Yes.
Na kitu ya maana ambayo tunafanya, ambayo tumeanza, ni hiyo school reps. Tumetangaza kwa mikutano zetu.
Kila shule itakuwa na mwalimu wa KUPPET recognized.
Yes.
TSC number, saizi tuna list imecompiliwa and we are meeting. We want them to be in charge. In case of anything in any school, they report to us. We are meeting them, the 15 of us, wataripot kwetu. Any case ambayo inahusu mental health, drug abuse, sisi tutasaidia. We will refer.
Yes.
Just through a phone call, tutaenda hiyo shule, tumuite huyo mwalimu, and we'll keep his or personality confidential. Yes.
Thank you so much. Asante sana kwa kuelezea hiyo swali. Natumai mwenye aliweza kuuliza ile swali pale kwenye mitandao umeshajibiwa. CBC. Mwalimu, ukiangalia siku ya leo, gazeti ya The Standard na Nation zimeoutline mambo ya CBC sana. Na kulingana na Nancy, Daktari Nancy Macharia, amesema more than 60 tutors have been trained to face this thing. Sijui mambo ya CBC, mambo iko namna gani so far, according to you?
Bwana Dennis, mimi nikiwa champion wa CBC, kuna changamoto.
Yes.
Kwanza, walimu wa junior school ambayo tunaita primary, wengi wametrainiwa mambo ya CBC.
Yes.
Lakini sisi walimu wa KUPPET, kuna kitu inaitwa rollout. Itaanza tarehe 28 mwezi wa 4. Tukiwa Naivasha, director alituambia tarehe 28 mwezi wa 4, we are the rolling out of CBC of 60,000 teachers for sciences and PE, physical education.
Oh, sciences, eh?
Because hii curriculum tunakuja saizi, physical education imegawanywa mara mbili. Kuna PE kwa STEM, kuna PE, and then kuna sports science, which is a pathway unachagua.
Yes.
Sports science iko na 10 lessons per week. Unlike ile ulikuwa na PE ni compulsory from junior primary to secondary, which has three lessons.
Yes. Yes.
So the first rollout itaanza April. So hiyo 60,000 ya secondary, nafikiria haijaanza. I think, I'm not aware, but what I believe, because mimi ni kiongozi wa walimu wa secondary, itaanza mwezi wa 4.
Yes. Yes.
And tutapewa logistics of how zitaanza.
All right. Na kidogo umesema you are one of the champions of CBC.
Yes.
Sijui unaweza outline maybe some of the zile mazuri unasema yako kwa CBC kidogo tu juu juu. Mazuri ambayo unaona itasaidia sana sana kwa huyu mwanafunzi, because I know you have interacted even with these students for a long time now. Na umekuwa kwa ile ya kwanza, ndio hii sasa tunaenda kuchange kidogo. Unaona italeta mazuri gani kwa these people?
Kwanza, Dennis, napenda kushukuru. CBC ni mtaalamu mzuri sana. Kwanza mambo ya mental health na wizi wa mitihani utaweza kuisha kwa sababu these days schools, shule mingi yanafanya walimu wapate pressure kwa sababu wanataka grades, waonekane.
Yeah, anataka ambiwe ni yeye subject yake ndio imekuwa juu.
CBC ikikuja ni mambo ya exceedingly good, below average, and then tofauti ya 844 na CBC ni kwamba wakati wa 844 ilikuwa chalk to chalk, teacher centered, mwalimu anafunza theory kila wakati kufunza mwanafunzi, lakini CBC, it is learner centered. Kuna mambo mzuri sana kama core competencies za CBC ambayo ni saba: learning to learn, digital literacy, citizenship, globalization, which ile inaleta mwanafunzi a all-rounded person.
Yes.
Kuna mambo kama values, peace, responsibility, love, which ambayo haikuwa. Tuko na vitu kama the PCIs, the pertinent contemporary issues in the society, ambayo inawekwa. Kuna kitu inaitwa learning outcomes, ambayo inaenda na national goal of education, ambayo wakati tunaandika hizo the scope and sequences, we outline the learning outcomes against the national goals of education, ambayo atafanya huyu mtoto ambayo atakuwa amekuwa identified, because we have a crisis, Bwana Dennis.
Yes.
Next year tuko na form 1 mbili kwa shule.
Yeah, it's true.
Tuko na class ya CBC ambayo wataingia wakiwa wachanga, na tuko na 844. Na vile ulisema, hao walimu wanafaa watrainiwe because handling this is like heaven and earth. These are two different Different groups with different approach of teaching.
groups, eh? Yes.
So tunaomba CBC ni nzuri, though itachukua resources mingi, but najua serikali itajikakamua hata kama ni kuomba pesa World Bank, so that we roll out these programs at once.
Okay. Na mwalimu, ukifikiria na ukiangalia na research ambayo umefanya sana sana, mashule zimejipanga kweli? Even on the infrastructure, do you think schools are ready in terms of infrastructure na vitu kama hizi?
Kuna mambo mawili ambayo tutasema. Kwanza, kuna ile national approach ambayo tunaambiwa kwamba kila kitu yako sawa. But kwa maoni yangu, serikali inafaa ijikakamue zaidi.
Bado kuna kitu, there is something still to be done.
Yeah, kuna mashule mengine ambayo hayataweza ku accommodate both the grades 7, 8 and 9, na pia grade 10, 11 and 12.
Yes.
Those, hiyo ni kama kuongezea shule mbili zaidi kwa ile shule ambayo ilikuwa. So kuna changamoto, lakini nimeona ma classes zimejengwa na tunaamini ya kwamba as the program, kila kitu ambayo inaanza iko na challenges zake.
It's true.
But there will be the way at the end of the tunnel. Kutakuwa na njia wakati wa mwisho.
Huko mwisho mambo itakuwa inasonga vizuri.
Itakuwa inasonga vizuri.
Thank you sana mwalimu. Kidogo tukiachana mambo ya CBC, ulipoanza ku introduction uliguzia pia mambo ya sports and personally, kwa muda ambao nimekujua nimeona pia umekuwa sana kwa mambo ya sports na umekuza vijana wengi sana for a long time now. So far, before tuingilie kwa venye ulianza mambo ya sports, unaweza sema aje michezo saa hii, tuanze Meru County. Michezo Meru County wenye umeshikilia. How is sports doing in our schools right now? Michezo iko namna gani?
Asante sana, Bwana Dennis. Michezo tuko na shida. Tangu 2019, wakati corona ilianza, tulikuwa tumemaliza county, so we were going for regionals in Embu. Zikasimamishwa.
Yes.
Hadi wa sasa, na hatujapata hata report kutoka kwa ministry.
bado
Michezo ya secondary haijaanza. Tumeanza university. Last week tumekuwa na KUSA hapa, nilikuwa nasimamia. Technical zinaendelea. MTC nationals zimeisha Kagumo, na zilikuwa pia Meru for regionals, but shule za upili hazijaanza. Na wakati huu form 3 class ambayo sasa itaingia form 4, itakuwa na chini ya mwezi 6 kufanya mtihani. So watakuwa na pressure sana.
Yes.
With this pressure, tutaomba serikali yetu ya Kenya na pia kutoka kwa county na sisi kama vinara, because mimi ni secretary na niko katika board ya masecretaries wa counties. Tutakaa chini ili michezo yakianza, sio michezo peke yake, pia kuna drama, kuna music.
Yes.
Hawa watoto wakuwe active so that we can create an holistic student. Sio mwanafunzi ambayo atapata A, lakini akienda university, akipata challenges kidogo, anapata mental health, tunapata amejinyonga. We want holistic students. Like now, I have mentored many students ambao nitakuambia baadaye, ambao wanafanya vizuri katika timu ya Strathmore.
Ya rugby?
Ya handball.
Handball.
Kwanza. Captain ni kijana wetu anaitwa Maxwell, na pia anachezea timu ya Kenya. Nimekuwa nikimcoach. Juzi wamecheza na KDF, Mutuku na Brian Munene kutoka hapa Meru. Na huyo pia Maxwell. Hawa ni vijana. Basketball kuna akina Salem Bundi. Wako katika timu ya polisi. Kuna akina Dennis Munene. Kuna kijana anaitwa Nyundo. So all of hizi timu zote ambayo tumementor za rugby, tuko na vijana wameingia jeshi wengi katika football.
Through hii michezo sasa hiyo
Michezo, wameweza. Na hawa wanafunzi ukikutana nao, they are totally, wako tofauti because one, if you join, ukiingia katika michezo, you become disciplined, responsible, you also develop physically well, na interaction yako na confidence as you face the world. Because kwa michezo kuna kushinda na kushindwa.
Kushindwa, it's true.
Tunawafunza how to manage anxiety, stress, how to cope up with winning and losing.
Yeah.
So hizi challenges zote, apart from kuwafunza kwa uwanja, pia tunawapatia changamoto ambayo kama wana michezo, pia issue of drugs ambayo yamesambaa sana Kaunti yetu. Wakati mwingi watakuwa kwa uwanja, hawatakuwa wakinywa bangi, wakinywa sigara, wakivuta sigara, sorry, wakunywa pombe. So watakuwa katika active, na tunahimiza shule zetu, haswa walimu wakuu, waweze kuembrace sports. Itasaidia hata kupunguza hii maisha ya kuchoma shule.
Because watakuwa busy kidogo, eh?
Watakuwa busy. Through sports watapenda shule yao. Kwa sababu ukishinda leo, waone huko weekend, you'll always appreciate. Lakini ukifunga mtoto, hiyo pressure ambayo hawa watoto wako na nguvu sana, kuna mahali watarelease nayo. Either wapige nduru, either wavunje dirisha, because wanafunzi ambao tuko nao si wale wanafunzi ambao wewe ulikuwa kitambo. Hao ni wanafunzi wamelelewa na digital. Yes, simu, hiyo simu peke yake imekuwa issues mingi. Wataona vitu mingi, watakuwa na energy mingi, na wakiwa shule hawana hizo simu. Free time yao. Tunahimiza pia hizi indoor games like chess, Scrabbles, ziletwe shule. So wakati wa weekend wanakaa chini wakicheza darts. So that these children are occupied positively, apart from only reading.
Na tulipoingia hapa, mwalimu, uliniambia umekuwa Naivasha a few, ilikuwa siku gani?
Wiki moja iliyopita.
And basically some of the things mlikuwa mnaangalia ni mambo hii michezo bado. Ama ilikuwa mambo gani?
Yeah, sio michezo peke yake, ni mambo ya scope and sequence ya senior secondary school. Junior secondary imeisha. Curriculum yao sasa imetoka, so tunasaidiana kuangalia hao vijana watafanya nini kwa sports, science na PE, ambayo in fact that is one of the core mandate ambayo CBC has taken a lot of emphasis on physical education as a core subject apart from the others. Kuna zingine mingi, social studies, mathematics, English, Kiswahili. So PE sasa ni lazima. Kwa wiki tulikuwa na subject moja, lakini saa hizi PE itakuwa na tatu. Na yule kijana atafanya PE, afanye sports science, atakuwa na 10, 10 lessons per week. So meaning PE ule atafanya atakuwa na 13 lessons. So itamaanisha sisi walimu wa michezo tutakuwa tunavaa tracksuit because most hii PE ambayo tunaandikisha saa hizi, ile vitabu tunaandika, 70% tunataka iende kwa uwanja, physical.
So ni 70?
70%. Hata kama tunafunza rugby, scrum, or punch roll or kick punch, or unafunza soccer, the inside of the foot, ama ni volleyball unafunza windmill, kwa handball side step, lazima ikue kwa uwanja. 70% lazima, so that hawa watoto energy yao mingi itumike. Yeah. Unajua physical education, apart from being cognitive, tunataka hiyo psychomotor skill pia waweze kupata.
Okay. Thank you. Na kuhusu michezo tutakuwa tunamalizia malizia na kwa sababu there is something new ambayo umeintroduce, ambayo ni ya cycling. Utakuwa unatuelezea about it pale mwisho mwisho, ndio tukijua about it. Kuna kitu moja ambayo imekuwa ikisumbua Kenya for long. Hii ni ugonjwa inaitwa corona. Na corona ilikuja. Na corona came unannounced. Watu hawakuwa wanajua kwanza. Na ilipokuja shule zikafungwa abruptly. Mwalimu, sijui upande wako kufikia sasa unaweza sema hii kitu inaitwa corona, the main effect, of course kuna zile effect ziko sana sana kwa walimu. Sijui kama hii kitu ili affect walimu sana ama na wanafunzi kwanza, tukianza hapo. Nani waliaffectiwa zaidi? Are the teachers? Because on your part you have interacted with all of them. You lead the teachers and also you interact with these students at high school. I don't know. Nani ilipiga zaidi wakati corona imeingia? Hadi kufikia sasa bado effect, bado we are feeling it.
Hiyo swali ni ngumu kiasi kwa sababu sisi zote, walimu na wanafunzi, wamekuwa affected. Kwanza, tumekuwa na wanafunzi ambao wamemaliza shule wakiwa wamekaa kidato kimoja kwa zaidi ya mwaka moja na miezi 6. So we can call them an overgrown form fours or form threes. Miezi 9 ambayo walikuwa nyumbani, wakija shule tuliona tabia tofauti. Tulikuja gundua, that's why kwa CBC, parents role ilikuwa chini. Ni kama wazazi hutupa wanafunzi shule tuwafunze, because wakati walienda miezi 9, hapo ndio tulipata shule form 4 wale walimaliza wa unmanageable. In almost karibu shule zote. Bangi, Wanafunzi wa kike walikuja shule na wakiwa na mimba, wengine walikuwa wamejifungua na tukawakubali kwa sababu sisi ni wazazi.
Watu walikuwa na mimba mingi sana. Yes.
Mambo mingi ambayo walikuja na tabia ambayo hatukuwa tumezoea. They were totally. Pili, kwa upande wa walimu, walimu hupenda kazi yao. Walimu hiyo miezi 9 pia walimu waliweza kugundua kumbe akiwa mwezi 9 nyumbani atafanya nini sasa, aende shule.
Arudi aongezee kidogo.
Wengine walienda wakasoma, wengine walikuwa na biashara wakaenda kulima mashamba. So watu walienda kupata different roles. Pia wakati huo tuliweza kupata pia a lot challenges mingi kwa sababu wazazi hawakuweza kupata karo. Wakati wa corona, wanafunzi pesa ilianza kutumika nyumbani.
Yes.
So wazazi walikuja bila karo. Pia shule ikaweza kuwa na changamoto ya kuweza kuprovide watoto.
Yes.
So on both occasion wanafunzi pia wanafunzi wakaja shule, hakuna michezo, wanavaa mask ile hajawahi ona kwa maisha yao.
Yeah. Yeah, it's true.
Social distance kwa class, umezoea kukaa na rafiki yako unaongea, unakaa wanakaa mbali.
Mnaambiwa sasa msonge. Yeah.
Assemblies na vitu mingi sana yalibadilika. So shule ikawa tofauti na vile mtindo wa kawaida ambao ulikuwa ukiendelea ukabadilika.
Yeah.
Na tunaomba, tumeshukuru serikali kwa sababu wakati huu sasa mambo yameanza kurejea,
Mambo imechenjiwa, mask imetolewa na everything ni kama imerudi back to the normal.
ya imerudi back.
Tukiongea kuhusu serikali, mwalimu, do you think ama tuanze kwanza na serikali ya county, sana sana hapa Meru mahali umesimamia. Kuna njia moja ama nyingine maybe serikali ya county imekuwa ikisupport hii mambo ya mashule, maybe in terms of sports, in terms of education wise, ama kuna kitu ambayo unaweza sema serikali imekuwa ikifanya, na kama hakuna kitu, ni step gani unaweza uliza at least waingilie, wasaidie upande gani?
Asante sana. Kwanza Ministry of Sports and Youth ya Meru County naona imejaribu, sio sana kwa shule, but wale wamemaliza shule, kwa sababu wali introduce, kuna michezo ya Governors Cup ya football, lakini tunataka waongeze rugby, volleyball, handball, basketball.
Kwa yeah.
Tuko na michezo kadhaa, isikuwe football.
Isikuwe football peke yake, eh?
Pia kuna upande wa MYS, kuna wasanii pia wanaweza enda mashinani wafanye hiyo piloting, wapate wasanii wengi.
Yeah.
Pia tunaomba hawa watu wa michezo wa county wa partner na the sports secretaries wa mashule, kwa sababu vipawa mingi ambayo watahitaji ni wanafunzi wetu. Sisi ndio tunajua wanafunzi wazuri, wanafunzi ambao wanahitimu, na pia tuna follow talent. Nitakwambia huyu mwanafunzi ni mzuri, lakini kwa discipline muangalie hivi. So if it becomes progressive, then tutakuwa na wachezaji wazuri ambao wataweza kupepeza bendera ya county. So ni kushirikiana ambayo hawajafanya kwa sana, but going forward nafikiria baada ya corona mambo yatakaa vizuri na tutakuwa na mikakati mazuri na county katika mambo ya michezo.
Okay. Okay. All right. Before ingia hapa mwalimu, we were discussing something with some of my colleagues, eh? Na walikuwa wanataka kujua sana sana mambo ya walimu na siasa. They were asking about teachers and sijui kama mwalimu ushaifikiria siku moja kuingia kwa siasa wewe. Has it ever hit you? Because ukiona ukiingia kwa uongozi wa KUPPET, maybe at some point you might think of ending up somewhere in politics. Swali ni walimu wanakuwaga uongozi ama wanakuwaga na uongozi bora kwa siasa kweli ndio waweze kuchaguliwa? How can teachers join politics?
Asante sana.
Hiyo ndio nilikuwa niuliza.
Kwanza kuwa katika uongozi wa KUPPET, tayari mimi ni mwanasiasa,
Yes. Because pale unachaguliwa na unajipigia campaign.
walimu.
Actually, I saw your posters. I saw you that time you were campaigning, eh?
Ya, nilitembea shule zaidi ya 200, 292 schools in the county, school by school.
School by school.
So nilikuwa nazunguka kama governor kuomba kura. Na wakati wa uchaguzi wetu nafikiria ilikuwa ya kukata
Yeah? I saw it. Inakuanga ngumu. So
ni ngumu, na pia kuconvince walimu wawapatie kura, lazima ukuwe na mambo mengi ambayo yataweza kusaidia fraternity.
yes.
Pili, Ukiangalia katika bunge letu la kitaifa, 60% of the MPs wale wamechaguliwa ni walimu. Na pia katika chama chetu cha KUPPET tuko na wabunge watatu ambao ni wa KUPPET. Omboko Milemba, chairman wetu, mwalimu, ni mbunge wa Emuhaya.
Yes, yeah.
Tuko na Mama Wambilianga, women rep Kakamega, ambayo ni mwalimu, na tuko na Tonui, mbunge wa Bomet. Na wabunge wengi ambao wako kule, wale walikuwa ma lecturers, walimu, kama mbunge wa Nandi, kama governor wa Baringo ni mwalimu. Yes, Mandago, governor wa Uasin Gishu, ni mwalimu. So walimu ndio, they are the opinion leaders katika vijiji. Hii siasa ambayo tunapiga wakati huu ni walimu watabadilisha. Na sisi kama chama hapa Meru, sitaongelea mrengo wote kwa sababu walimu ambao walitupatia kura wako both sides. Tukikutana kutoka tarehe 7 mwezi wa 5 ndio watatuambia. Nao walinituma na ujumbe wakasema ule candidate wa presidential ambayo atajali mshahara wa mwalimu, ataongeza leave allowance ya mwalimu, ataongeza pesa mfukoni kwa mwalimu, huyo ndio mwalimu watamchagua.
Mwenye ataangalia maslahi yao sasa yani.
Wale wataangalia maslahi. Na kwa sasa tunangojea kuangalia manifesto zao, kuisoma, tukiwa na walimu ambao tutakuwa tumewachagua from staff room. Hawa ndio watatu advise. Na hao presidential candidate pia tutawakuta, tuwaambie sisi walimu CBA yetu imekuwa non-monetary, hatukuongezewa mshahara. Akasema serikali ina pesa, tutaongezewa baada ya miaka 2. Walimu wamestagnate kwa job group like L for the last 16 years. Utafanya nini? Inafaa ikuwe automatic. Walimu wa diploma C2 hawajai ongezewa grade mpaka ufanye interview. Kuna walimu wamefanya PhD, masters, hawajai kuwa recognized, wanapata bado ile mshahara ya kawaida.
Yes.
Huyo presidential candidate ambayo atagusia medical scheme, walimu wanafaa wathreateniwe, sio kama wafanyakazi wengine. Si tunakatwa NHIF na AON, but yale mahospitali ambayo tunatibiwa, we call it corridor hospitals, yeah?
Yes.
Lazima ugonjeke mara moja kwa wiki ndio upelekwe kule. So hayo mambo yote tuliongea na Insurance Regulatory Board ya Kenya, tukiwa na chama chetu cha KUPPET ambao wanasimamia insurance zote Kenya, and we raised our issue. AON is a broker insurance company ya Makal ambayo inatibu walimu, na hatukuwa tunafurahia, but ule presidential candidate atakaa chini na aishughulikie hii mambo, huyo ndio tutaambia walimu tumpatie kura. Lakini kwa sasa maslahi ya walimu lazima yashughulikiwe kwanza. Kwa hii miezi, hopefully, tuko na imani kwamba hao wote wanaoomba kura ya urais wataweka mwalimu ambao tuko wengi na ndio opinion leader huko village kila mahali. Ule atasupport mambo ya walimu, huyo ndio tutawaambia walimu wampatie kura ya urais.
So ni kumaanisha anasema kwamba bado hadi saa hii still bado walimu hawajakuwa wakiangaliwa sana. Still.
So hiyo ni msimamo wangu ambayo ningesema kwa sasa mimi ningependa haswa ule atasimamia, atashughulikia mambo ya walimu, huyo ndio tutampatia kura.
Yes. Yes. Alright. Asante sana. Tukiachana na mambo ya siasa na walimu, turudi in another swali lingine pale ambapo kwa mashule generally wanafunzi, unajua wote they are not from the same backgrounds, eh? Kuna mwanafunzi ambao unapata ametoka maybe familia iko na pesa. There's another student pale utapata ametoka familia kidogo wanajikaza, and I know you have interacted with parents ambao wanakuambia, unaona wako na shida ya school fees. I don't know kama KUPPET, sijui, labda utuelezee kama mnakuanga maybe na mpango ya kuangalia the needy students na ku make sure at least watoto hawatoki sana shule, hawaachi shule, na maybe pia kuangalia, as we said, unapata kuna shule za secondary, sana sana secondary, more so you can say the day schools. Kuna these young ladies wanapata mimba. Sijui kama mnakuanga na maybe na some maybe a body ama kuna kitu mnaangalianga ku make sure mnaangalia watoto wasidrop, ama wakidrop shule, maybe kama kuna mimba, kuna venye atarudi, ama school fees, maybe mnajua venye these needy students kuna venye wanasaidika. Mna vitu kama vile?
Okay, asante sana. Sisi kama chama chetu cha KUPPET hatushughulikii sana haswa mambo ya karo ya wanafunzi, Hiyo jukumu itakuwa na MCA na CDF, lakini kama kuna mwalimu, because una deal, kama kuna mwalimu ambayo amepata changamoto, labda amefiwa ama mzazi amefiwa wote, na amewacha wanafunzi ambao wanasoma, tuko na welfare yetu ambayo inaangalia hayo mambo. Hatuwezi wacha mtoto wa mwalimu asiweze kumaliza shule kama baba yake ama mamake alikuwa contributor wetu wa KUPPET. So kuna welfare kwa chama chetu cha BGC, Branch Governing Council, ambayo yataenda chini na huyo mtoto ataweza kusomeshwa ama atafutiwa wadhamini. Lakini generally tukianza kusema tutaweza kusomesha, hatutaweza. It is a very expensive affair, but we deal with individual teachers wale wamelemewa kabisa, na wengi hukuja kwa ofisi wanapata katibu na pia wanatupata sisi na wana discuss, na tumesaidia wengi sana bila hata kuweka in public na wanasoma.
Okay. Yeah. So, but do you maybe kama wewe ndio unakutananga na hao waheshimiwa maybe ku make sure mnaangalia hizi mambo hapa, hizi bursary ama nini?
Yes,
in fact, do you talk with them?
Wakati wanapatiana bursary, si huitwa na wana distribute.
Or before zipatiane, mnakuanga pale?
Yeah, hata wakati wana distribute, because pesa hiyo ya bursary ilipatiana na serikali kusaidia kwa mambo ya au masomo ya watu needy. Pia wale wanafunzi ambao wamefiwa na wazazi na walikuwa walimu, pia tunapatiana majina yao na pia wanakuwa considered na wanasoma. Pia tunaweza fanyia shopping na mambo mengine ambayo yatawasaidia pia kuwa watu wa maana katika siku za ujao.
Thank you so much. Today mwalimu, kuna kitu ambayo imevutia sana watu Kenya nzima. Remember, tomorrow ni recruitment ya polisi ambayo inafanyika. Na this recruitment, wanataka kuchukua wanafunzi 5000. I mean, si wanafunzi, the people ambao watakuwa recruited, makurutu. Recruits, makurutu hivyo. But pale kuna kitu wamesema that this time round hawataki degree. Polisi wamesema ndio kesho uende kwa uwanja, usikuja na nini?
Degree.
Degree yako. Wamesema they just want minimum qualification ile ni D plus. Wamesema kama uko na, if you have your degree, you should not be found anywhere near hii maneno. Sababu moja ni gani? Wamesema because these degree students ama wanafunzi wanapita, wakienda kuingia kwa polisi, wanakaa mwaka moja, wanaanza kuitisha nini? Pesa ziko juu. Sijui kama hii kitu, because ukiangalia the opinions which have been shared today in the morning by many people, kuna watu wanasema sasa hii kitu itafanya sasa hata watu wanaanza, wanafunzi watakuwa, even their performance, juu utakuwa unaona kama unataka kuwa polisi na wewe hautasoma because you'll be there. I don't know about this. Unaona je kitu mwalimu? Will it have any effect kwa wanafunzi sana sana wa high school ama nini? Because wanasema hawataki degree sasa. They don't want.
Ukisoma katika theory ya Dunning-Kruger, kuna kitu inaitwa intelligence. People who are less intelligence are given responsibility kuchunga watu ambao, kwa kifupi naweza summarize kwamba lazima kazi upewe kulingana na qualification yako. Mimi niko na mtazamo wangu ni hivyo. Hayo mambo ya kupatia wanafunzi ambao hawajapata degree, kwanza inaua morali ya wale ambao wamesoma. Pili, mambo ya pesa, unafaa ulipwe kulingana na qualification yako. Na hayo ndio mambo pia sisi kama KUPPET tunalalamika kwa walimu.
O, venye kama uko na masters maybe, ama?
Kijana amejisaidia, amesoma, yes, amefanya criminal science, forensic studies, alafu unamnyima opportunity. Huyu kijana unataka aende wapi? Tungeomba serikali, kama watakuwa na hiyo category, wakuwe pia na category ya cadets wa polisi. Waandike pia 5,000 wale wamesoma, wakuwe professionals.
Hizo degree sasa ziwekwe huko.
Kama watakuwa, lakini kwa sasa, because recruitment ni kuwa moja, wacha wanafunzi wapitie mchujo ambayo inafuatiliwa bila ku determine grade. Then ule atashinda, kama ni wa degree ama ni masters, achaguliwe aingie kazi. Huyo kijana wa degree ataenda kusaidia Kama mambo ya investigations. Saa hizi kuna wezi wamesoma, it's a digital era.
It's true.
You need a computer expert. A computer expert si yule alipata D. Kuna kijana ametoka, amesoma, ameenda ng'ambo. So, ndio nimecheka nikasema, serikali lazima to up our game so that tusikuwe na watu ambao wamefanya PhD na ni wezi, alafu ule anamuinvestigate kwa wezi, it will be like heaven and earth. So serikali iconsider hiyo maneno.
Okay. Tukiachana ni mambo ya recruitment ya polisi, kuna sasa mambo ya walimu pia sasa recruitment inafanyikaga hapa Meru County. First of all, do you think shule za Meru ziko na walimu wa kutosha, mwalimu? Are teachers enough? Ama unaweza sema kuna shule bado kuna struggle, you can say?
Walimu hawatatosha.
Hawatoshi?
Hawatoshi. That's why kila shule utapata kuna mwalimu wa board of management. Na in fact, hao walimu wakiweza kuandikwa na serikali, ndio principals wetu wataweza kupata hata pesa ya kudevelop shule zaidi, because unapata shule iko na walimu 10 wa BOG na wanalipwa 20,000 ama 15,000.
Hizo zinatoka kwa shule sasa, mzazi.
inatoka kwa shule, Kwa mzazi.
Yes.
So hiyo shule haiwezi endelea. So serikali imejaribu, lakini bado.
Kumbe hii shida ni gani? Mbona walimu waajiriwi? And you know, I was doing some research, nikaona school like Kenyatta University, watu wanafanya education, they are very many. Si ni kweli? Na shule zingine nyingi sana. But kwa nini sasa unapata walimu wa, why are not, mbona waingii? Nini inakuwa shida ndio unapata watu wengi?
Changamoto mingi ni kwa TSC, kwa sababu wakiandika watu 10,000 hawatatosha. Alafu pia wanafunzi wamekuwa wengi kulingana, wakati Rais Kibaki aliingia, aliintroduce free primary education. So tumekuwa na turn up mingi ya wanafunzi na budget, TSC is the highest sole consumer ya budget ya Kenya because ndio ina employ watu zaidi ya 500,000. Wanafunzi wengine pia ambao wanafanya education, yeah, wanaona kwamba hii kazi ya walimu, so mtu anafanya education lakini akimaliza hataki kuwa mwalimu, so anaenda another profession. Lakini ambao wajaandikwa kazi, imechukua muda sana, hasa walimu wa primary. Kuna wenye hawajaandikwa tangu 2014 because wanaenda na miaka.
Walimaliza hiyo wakati?
Walimaliza 2010, 20, because wanafuata miaka.
yes, Oh.
Kuna subject combination like maths, yes, business. Imekuwa chukua muda sana hao kuandikwa kazi, na kama chama na pia kama serikali tunaomba wa set pesa ndio walimu wetu wote waweze kuandikwa. Hii mambo ya CBC itakuwa rahisi kama kila mwalimu atakuwa kwa payroll ya serikali. Hiyo pesa kidogo, yes, ambayo shule yanapata yataweza kufanya infrastructural development za classes na kuimprove mambo ambayo CBC itaitisha, because CBC kwa shule nao itakuwa very expensive.
Yes. Thank you so much. Mwalimu, utaniruhusu tuweze kupumzika kidogo na tutakuwa tunarudi tuweze kuendelea na sana sana pia tuambie kuhusu this new thing ambayo inakuja ya watu ambao wana mambo ya baiskeli sana sana.
Cycling.
Cycling.
Na arboretum.
Na arboretum. Utakuwa unatuelezea hiyo yote ni nini, qualifications zangu kama nataka kujiingiza pale, what will I do? Na maybe inasaidia nini? Because there is a reason for everything. Unajua, maybe haijaanza out of nowhere. Na pia tukiongea pia utakuwa unaongelesha walimu tukimalizia malizia, maybe your final word as the secretary, organizing secretary wa KUPPET, uambie ni kitu gani maybe ungetaka wafanye, ungetaka wafanye hivi. Sijui kama elections zitafanyika tena lini? Ama mnakaanga term how long?
Miaka 5, 2026.
So 2026. Yes. Karibu tena tuingie siasa zingine ndio mtakuwa mnafanyika maneno.
Yeah.
Na utuambie kama uko na ambition maybe za kupanda panda juu kidogo. That is, tukirudi. Ririkana, mutegeri wa Mlima TV, turi kiri Mlima Rukiri. Niko na Mr. Kiprop ambaye ni organizing secretary KUPPET Meru County, ambayo ameweza kudeal. Na si kwa secretary, organizing secretary peke yake, pia amehusika na mambo ya sports. Umesikia ndio bado wanapanga panga kujua michezo itaandikiwa vitabu gani na vile walimu watajiingiza kwenye masuala ya michezo. Sana sana sasa hii tuko na the new curriculum ambao ina entail ile mostly the physical stuff ambao mwanafunzi anaangaliwa sana sana, si ability ya kusoma peke yake kalamu na karatasi, but a lot of things zina entail. Tutakuwa tunarudi, na kama uko na swali lolote lile unaweza tuwekea pale kwa ile namba yetu ya WhatsApp ambaye iko hapo kwa runinga yako. Au nthiguru ki TV yaku, ukethirwa ukiona namba yetu ina na nyamwerekerio kwa akethirwa agigwikaira na namba yetu iria iti marei ya SMS ithire 23373. Usiende mbali, ngachokera kairi na mugeni wetu twithirwe tugita na mbere na rwaria rwetu.
Mlima TV tugukinya, na nandi turi tayari kugwatanira gukiria biashara yaku. Tugakinyia ntumiri yaku kiri antu baria bakubatara na marei ja kung'anira mubuko jwaku. Kenda gutumiria biashara yaku, turingire thimu gukurukira 0742 168 020 kana 0746 973 144. Nkuruki no ututumire email gukurukira sales@mlimatv.co.ke. No uriungire mutandao jwetu jwa www.mlimatv.co.ke. Mlima TV, au nio turi. Amiru ni tutharimi na mutongeria umwega uri na kiroto na ugukinyaniria manifesto. Tugwateni mbaru Kiraitu Murungi ete na mbere gutuika gabana wetu. Gabana Kiraitu Murungi ni mutongeria wa maendeleo na ni twonete witi na mbere kiri barabara, wikiri cabros, winji nduji, gukiria mbeu mbithi, kuguna ekuru, kwagirithia macibitari na kinya gukiria alemavu. Magita jonthe, king'ang'i kiri o rujine. Kiraitu Murungi niwe ndereba wa kiama gietu kia Meru Mbas, kiria kigatukinyia kiri ugai bwa keki ya thirikari nene. Tukariganirwo ni gabana Kiraitu Murungi kiri kithurano giki, tumuringire kura, atuike gabana o kairi na tugwate mbaru kiama kia Mbas. Ngabana ni Kiraitu Murungi atacindwa na kinya 2022 aticindwa. King'ang'i kiri o rujine na kiama ni Devolution Empowerment Party, Mbas.
Mumiru augire yeterete itigujaga, ikiero iting'anagia, na kanyiri kainagwi mwene.
Mlima TV turi aja na njira injeru na ya mwanya, twiritaniritie gukuretera uma bwa nteto.
Gugutaurira mantu jaria jakwegie na kugucwira ntaira ya jaria jakuringithia muturire jwaku.
No uria ndaika, mathaa na ntuku igwita, nou mantu ja meru jokarika. Waigua nkengererera, menya kwina gitumi.
Mlima TV, tugukinya.
Nteto kuuma kiri andiki ba nteto bairitaniritie ta muthwa muthenya tuka.
Nteto tariria kuuma mirigone yonthe, o aria kathetu ka Mumiru kararuma.
Nitwiji nchuguma injega yonagirwa gikuriro.
Na marwa jakarura, jaruraga muta.
Aja Mlima TV turi kunenkere na gitio gikinene nteto cia ma.
Cia gwitikika.
Na itikwendera rutere no ruriku.
Nontu gagitunia ni kunenkaniria.
Mlima TV.
Au nio turi.
Nukwenda gutuika mutongeria kiri kithurano kia mwaka jwa 2022? Gaka niko kaanya ga kuujuria kiroto na wendi bwaku. Ugacererwa gutumiria manifesto yaku kiri baria bagakuringira kura. Mlima TV na Radio Mlima 90.7 ni gukunenkera kaanya ka mwanya kwaraniria na aringi kura kubamenyithia wendi bwaku. Araniria na bautwi gukurukira siasa2022@mlimatv.co.ke kana uturingire thimu gukurukira 0746 973 144. Gaka niko kaanya gaku ugatigirwa.
Alright. Karibu tena mutegeri wa Mlima TV kiri gichunchi kia biri Kia rwaria rwetu rwa narua aja kiri Mlima Rukiri. Ririkana, ntuku ya narua, it's a very special day. Tara nkwirire ndi na organizing secretary wa KUPPET aja kiri county ya Meru. Kithomo tuuga i gintu gikinene sana. Na without kithomo, antu baria baingi batindikethirwa bakinyite aria bari gukinyira nandi. The same time, arimu betu baria bethirwa be mustarine jwa mbere gutigira aritwa kana mbeu mbithi ni bakuthoma kiri cukuru cia secondary. Remember, hizi shule za secondary zinakuaga sana ndizo ina team ama imeleta watu wengi. Kama vile umesikia Bwana Kiprop akisema, in terms of sport, there are so many people who are in these big teams. Ama ni aje mwalimu?
Ya,
ambao umesema na wengine labda hata hujawataja.
Sijawataja, ni wengi.
Wako pale in the big teams, rugby, whatever, na they are earning something. Kitu ambao inawasaidia a lot.
They are earning good things.
Yes. Na si mambo hata sports peke yake, even in different things. Yes. Kuna maprofesa, maengineer and a lot of things pale.
Pia wameenda ng'ambo.
Yes.
Na kadhalika.
Na watu, wakati mwingine unapatanga watu, they don't, hawapatii heshima wa walimu. Watu tu wanaona mwalimu, unaona like mwalimu ni joke. Kuna kazi iko pale sana.
Kuna kazi nyingi.
Kukaa na ule mtu kutoka form 1 hadi form 4, na make sure ametoka na kitu kwa ile akili. It's a something ambayo iko. Kwa hivyo, karibu tena sana mwalimu, tuweze kuendelea. Saa hii kuna mtihani inaendelea KCSE. KCPE ilishafanyika kitambo, KCSE inaendelea. Generally, overview yako hapa Meru County, ukiangalia, mwalimu, unaweza sema, in terms of performance, tunaweza sema Meru County iko wapi when it comes to performances? Are we on the right side before hata tungoje hizi results, ama performance ya Meru County bado tunasema iko pale pale? Unasema namna gani?
Katika mambo ya performance, tunaweza sema ya kwamba kama county hatuko pabaya sana, na pia hatuko pazuri, haswa kwa quality grades ambayo sisi kama county tuna post. Ukiona kama A, Meru County utapata ni chini ya 20. Na ukienda Nairobi ni kama, ama Kiambu, yes, ni zaidi ya 200. Pia the ratio ya wanafunzi ambao wanawacha shule, haswa katika nchi jangwa, pali kuna a lot of
hizi challenges, drought,
challenges nini, kama saa hizi maybe. Kumekuwa na vita, yes, wanafunzi wamepata, lakini walimu wameweza kufanya kazi nzuri, kwa sababu kuna wanafunzi wanakuja wakiwa na maki chini ya 100 na wanaweza kujaribu, wanapata D, wanaingia these vocational and technical colleges. So masomo yetu going forward, wanafunzi wote ambao wameingia shule ya upili na qualification ya walimu wetu wataweza kupita, na hata wale ambao wameanguka wataweza kuingia technical colleges, yes, ambayo inalipiwa na serikali. So ile grade kubwa sana ndio tunataka tu improve, ndio tukuwe na quality doctors, engineers, then hii ya chini isikuwe mingi sana. So the curve must be, yeah, a normal curve.
Yes.
Isikuwe A ni ndogo, alafu huko mkia inakuwa mrefu.
Alright.
Yes.
Asante sana. Kuna kitu ingine inaitwa transfer ya walimu. Transfer ya walimu ningetaka tuangalie sana. Wakati mwingine mwalimu unapata mwalimu A anatolewa, for example, shule fulani. Anaambiwa anapigwa transfer apelekwe shule ya kwingine mbali, na maybe anaweza kuwa yeye mwenyewe ana feel no, siko comfortable kwenda pale. Ni gani anafaa kufuata, ama is it possible, ama nyinyi mnamsaidianga aje kuhakikisha kwamba transfer at least ziko fair, ama it's hard, ama decision ikishamekiwa imeshamekiwa? Teachers still, some teacher complain, some teachers complain, na unapata mwalimu anasema, "Mimi sitaki kupelekwa huko."
Haya, kitu ya kwanza, wakati mambo ya transfer yanakuja, kwanza tutaanzia walimu wakuu na deputies wao.
Yes.
So kuna mtu akifika D1 ama D2 anafaa kuwe deputy.
Hiyo ni D1 sasa ni ile, ni grade ama Job group, eh?
ni kama job group N. N.
Yes.
So kuna kitu inaitwa delocalization, which ni nzuri sana kwa sababu mtu anaweza kuwa amekaa pahali moja kwa muda mrefu. Na before delocalization ifanywe, wanaangalia pia condition yako health wise na mambo mengi, lakini ya walimu wakuu ambayo tumejaribu kung'ang'ania, wanaweza kupelekwa pahali pengine to change environment kulingana na qualification because wamefuzu wote. So hayo inakuanga sana inatoka kwa ministry, kwa TSC, Teacher Service Commission. Pia kama mtu ako na issue akikuja kwetu tutamsaidia, lakini ya hao walimu wa kawaida, transfer siku hizi ni online. Ukitaka transfer, Unaomba shule, alafu unaambiwa ujaze shule tatu ambayo iko na subject combination yako, na iko na upungufu wa mwalimu.
yes,
So kulingana na hiyo shule tatu, kama haitakuwa na hiyo combination, then utapelekwa nyingine. Na kama hutafurahia, utakuja kwetu, tuongee na the county director.
Anakuja kwa KUPPET, kwa ofisi za KUPPET nyinyi?
Yes, ambao tuko na communication mzuri na ofisi, tutamsaidia vile tutaweza. Pia, before upigwe transfer na principal wako, labda mmekuwa na issues, maybe personal, yes, or professional. Before ifike kiwango ambayo utatafutiwa transfer kwa lazima, tafadhali unyamaze. Kuja kwetu, we can do a reconciliation, then we can also advise the principal akurelease without conditions. Akikurelease without conditions, because hata ukiandika, ukijaza online, the person ule atasema transferred allowed is the principal. Hakuna mwingine.
Kwa hivyo kama hajaweka hiyo maneno, Yes.
hapana, huwezi enda. Na pia yeye anaweza initiate kama anasema huyu mwalimu is open, so utapelekwa anywhere. So if you realize that there is something hamuendanishi pamoja, kuja kwa ofisi mapema, usingoje. Wengine wanangoja mpaka wakati umepigwa transfer ndio unakimbia. Tuambie mapema, then we can initiate negotiation, then we will call the principal at a very friendly terms.
Yes.
Tumwambie huyu mwalimu mwachilie, aende shule nyingine, mwalimu mwingine atakuja without condition, then utapewa shule ambayo unahitaji.
Alright.
So walimu wetu pia, ukiwa na issues, msinyamaze. Through your school reps, pass to us those problems about transfer.
Na nyinyi mko tayari tu in case of anything, yes, Yes.
Tuko tayari, in fact, hata usiku, kila wakati tutamsaidia.
Because that is the reason why wamewachagua na kuweka kwa hiyo position.
Makosa kubwa ni kwamba hatupati information zingine. Tunapata wakati tunapigiwa hata simu na ofisi. Imesha happen. So from there, now we start from zero. We better start from 80%.
Before mambo ikue.
Ikue.
Alright. Asante sana mwalimu. Kufikia hapo utaniruhusu tuweze kuchange kidogo. Tutakuwa tunamalizia sasa na your message to the teachers in Meru County, not only in Meru County, all over who are watching. Kama organizing secretary wa KUPPET Meru County, tutakuwa tunamalizia na your final word to them. But before that, kuna kitu ambayo ulikuwa umenieleza kinakuja. Kuna there is an event that is coming. Na ningetaka kwanza utuambie the name of this event before tujue the main reason ya event ni gani. Event ni gani, mwalimu? Na inafanyika wakati gani?
Asante sana Bwana Dennis.
Yes.
Tuko na event tarehe 2 inaitwa Meru Cycling ambayo itafanyika katika chuo cha Kenya Forest, ya, hapo Technical. Cycling hii, tuko na organization inaitwa Iko Okay.
Iko Okay.
Iko Okay. This is an organization ambayo iko na vijana ambao wamekutana pamoja kushughulikia mambo ya mental health. Mental health katika kaunti yetu na pia katika dunia is the third ambayo inaua watu, depression.
Hiyo ni shida ya akili, eh?
Stress.
Stress.
So tume create platform through sports, that is cycling, through arts, theater, acting, Zumba, kuna pia rugby. Tuna partner na Meru Rugby Club. Na tunashukuru sana ofisi ya governor through the Ministry of Tourism, ambayo ndio wadhamini wetu wakuu. Na siku hiyo pia, wakati tunafanya mental health and wellness na cycling, ambayo itakuwa category tatu. Itakuwa na category ya elites, wataenda 42 kilometers, wataingia forest, watoke Kithaku wakuje.
Hiyo ndio elites, maybe unaweza elezea pale.
Elites ni professionals.
wale Professional, yeah.
Professionals.
Wenye wanajua sasa cycling vizuri, Wamepiga training.
Cycling. Yeah, wanapita, watapitia inaitwa challenge drive ya cycling.
So wataanza wapi? Wataanza?
Itaanza Meru Forest.
Wazunguke sasa.
Wazunguke. Tutapatiana barabara.
42 kilometers.
2 kilometers.
Yes.
Iko pia kwa website yetu and our domains and even Facebook, Iko Okay. Tumerealize kwamba watu hawaongei. That's why Especially wanaume, tunasema iko okay.
watu wananyamaza na shida zao.
It is not okay until it's okay. So Nasema, "Cheki tubonge, tuongee." Tuna create space, watu waweze kucycle, kucheza mpira, theater, drama, Visual arts.
You let out what is in you. Yes.
Watu waongee, wa express their dissatisfaction. Watu wako na shida mingi. Tumekuwa na functions mingi sana na hii group yetu, tumeenda colleges, universities, na tumeona shida ambayo wanafunzi, shida mingi yanaanza 14 years.
From 14 years?
Secondary, yeah.
Bado wako na shida za hiyo, the mental problem.
Imeanzia nyumbani.
Yes.
So we want to go this program ambayo tunafanya cycling, itatuleta zaidi. After hiyo tutaenda kwa mashule. Tuko na professionals katika group yetu, tuko na IT expert, communication, tuko na pia reformed people, wale walikuwa wametumia madawa and now they are great businessmen in future. So this called Eco OK Africa. It is, tumeform your group. So that day kutakuwa na hiyo cycling na pia
Umesema kuna elite kwanza.
Kuna elites.
Kuna ingine? Maybe kuna kidogo.
kuna Recreational.
Hiyo ni ya wenye wanaenda Kujienjoy, kujifurahisha, but they'll still
kujienjoy. 21 kilometers. And then kuna family and children. Watoto watakimbia within the forest hapo na wazazi wao. Ukiwa na baiskeli na mzazi unakaribishwa ukuje. Hii ni ku create awareness of the opening of Arboretum ambayo ni ya the Office of Tourism through the CEC and the chief officer ambao wameweza kusupport program.
Yes.
Wanafungua msitu ambao ukiwa na stress, mental health, unaweza toka uzunguke, uangalie nature, uangalie wanyama, uende na baiskeli yako. Utapata marafiki watakuwa huko, wale wanapark magari zao watakubaliwa kuingia kule forest, you get good environment.
Yeah.
And then you release your, you know, depression. If you don't talk, utaenda hospitali upewe madawa, but hiyo madawa ita suppress, so you cannot live without those medicine. So we need that open environment for people to talk.
So in simple, mwalimu, unasema there is no, hakuna dawa unasema kuna dawa ya kutibu mtu shida za kiakili.
Mental health.
You have to let it go, to let it out, na kutembea na watu.
Lazima.
Okay. Na before tumalizie maneno ya this event, kwa umeniambia the mambo ya mental health inaanzanga kuwa 14. And I believe hata kwa wale wanafunzi umekutana nao, kuna wenye mnaonanga kuna stress mingi sana. And we have had even cases of university students and even grown-ups killing themselves. Ni kitu gani kubwa ambao unaweza fikiria, mwalimu, ndio inaleta these mental problems? Ama what are some of the things ambazo do you think ndizo zinasumbua sana sana sisi kama wanaume? Because I think the men are more challenged. Sisi husema tunakufa kikondoo. Tunakufa tu hivyo, unakazia kila kitu. What are the main thing ambazo zinafanya hizi, zenye mna focus kuangalia at least?
Kwanza kabisa, mambo ambayo yameleta issue ya health, kwanza tutaanza na lifestyle. Generation ya saizi ama watu ambao wako kwanza, kitu ya wameweka zaidi mbele ni pesa. So unataka kuishi maisha ambayo hauta afford.
It's true.
Two, so ukikosa hiyo unaanza kupata depression. Two ni technology. Tunataka ku cope up with the Western culture. Unapata vijana vile wanavaa nguo, hawezi afford. Unapata mtu ameanza kuiba, ameshikwa. Tatu, exposure. There's exposure to drugs.
Yeah.
Mtu anaanza drugs akiwa primary, and then the greatest is parenting. Wazazi tumewacha watoto wetu
Hawashughulikii sana.
Na tunawapatia pressure, ya?
Yes.
Unaambia, "We Dennis, nataka ukuwe daktari." So ukipata B, utasoma daktari ya mzazi, lakini wewe unataka kuwa mwanamuziki.
Akili yako iko kwa hiyo daktari.
So wakati utakuwa daktari, mnaanza kukosana. Mzazi hata anakunyima pesa. And a lot. Campus kuna pressure pia. Mtu ukipata kazi, mzazi anataka pesa yote ikuje nyumbani. You cannot make your decision. Ukitaka kuolewa, anasema hapana. So unapata kuna a lot of depression. Na kama hatutaongea,
itakuwa watu
kama hatutabonga, then
people just be killing themselves.
Tutajiua. That's why every time kuna news, kutakuwa askari ameua mwingine, amejinyonga, ameua watoto. So tumecreate hiyo the Ministry of Tourism, na tunashukuru sana Bwana Governor, ambaye ndiye ata flag off
Yeye ndiye atailaunch ile kitu, eh?
Atailaunch, atailaunch Arboretum.
Yes.
Na pia ata flag off the elites. Na pia tunasema pia yeye ataendesha baiskeli.
Bwana gavana lazima aendeshe baiskeli yake pia.
Ataendesha baiskeli.
Yes.
Na hiyo baiskeli itakuwa inapita through the arboretum.
Okay.
So that we want to make tourism in Meru great.
It's true.
Through creation of mental awareness. Na pia arboretum ambayo inakuja itaweza kusaidia the community at large, the Meru community.
Maybe ina kazi ama kivipi? Ukijaribu ndio waweze kujua, wajipange pia the community ambayo iko around.
Yeah, kwanza kikazi, pili community ambayo haingeweza kuaccess forest kukaa within the arboretum. Arboretum pia ikija, kuna biashara kule ndani. Na kuna mambo mengi ambayo yatakontroliwa. Na pia the relationship between the botany, the zoology, the wildlife, wanyama Na watu wakipendana ya.
na watu.
Ukiona kama Thailand, China, unapata ndovu inaweza kuendeshwa. So hii ni platform ambayo Ministry of Tourism imeproject forward that in future, from even the mountain run wanataka kuleta mbogo hapa hivi in future, those baboons inaomba chakula kule itakuwa inakuja within the arboretum, ile kidogo itapata labda italishwa, and the friendly environment within the wildlife and the human being itaweza kuja pamoja. Na hii cycling yetu ambayo inaanza, which itakuwa project pia ya county ya tourism, itakuwa ikiendelea, na going forward tunafikiria baada ya next year itakuwa kubwa zaidi kushinda ya mwaka huu.
Yeah, that was now my next question by the way, nilikuwa nataka kuuliza kama hii ndio mwanzo pekee ama kutoka hapo itakuwa sasa inafanyika kila wakati. Inakuwa mnaiplania sasa ikuwe inasonga, si ndio?
Yes.
This is just a start.
Yeah, Ministry of, tulikuwa tumeanza nyingine, this is a second one.
This is a second,
Tulikuwa tumefanya pre-trial. Ilikuwa pre-trial.
When was that? Last year?
Yes. Tulifanya na tourism ilitusupport through the office. Na ikakuwa nzuri. So it was within the creating of mental awareness, na ilifanyika, tukasaidiwa na wahisani wetu, Doctors Plaza, insurance company, banks. Now that tumeiweka ikuwe something bigger, now with the opening of Arboretum. Next year Arboretum itakuwa imefikia kiwango fulani, so tutakuwa tunaangalia achievements ambayo tumefanya through watu ambao tumewasaidia, because through this program tumesaidia pia hao tunaita macommandos. Tumeenda mashule, universities, colleges. Ukiona kwa hiyo portfolio yetu, tumeenda shule nyingi na tumepata mambo mengi ambayo zingine ni very personal, but the main issues ambayo yana affect watu sana ni real relationship and parenting and technology.
Thank you. Na kama ulivyosikia, mutegeri, cycling hizi ikathithika from 2nd, eh?
Yeah, 2nd.
April.
Yes, elites inaflagiwa saa 4 na governor, na wachezaji watafika by saa 1 asubuhi. Na pia kutakuwa na, watafanyiwa kitu inaitwa checking of the, na medical practitioners wataangalia the screening, blood pressure, kila kitu. Ukiingia kule utakuwa umeangaliwa.
Uko fit Kabisa na uko sawa Kuingia.
fit kabisa. Na pia community na mashabiki wote wanakubaliwa waje waangalie governor akilaunch project.
Kwa hivyo si lazima ukuje kuride, you can come there even as a spectator na kuenjoy pia na familia.
And it's just the serene environment of the county. Yes.
Right. Kuna swali ambayo niko nayo. Mimi kama nataka kujoin, na kuna maybe swali mtu pale nyumbani angetaka kujua, nakuja na baiskeli yangu ama nitapata baiskeli?
Haya.
Mtu anataka kujua ile swali.
Wale hawana baiskeli, tutakuwa na baiskeli for hire.
Oh, zitakuwa pale.
Elites, kuna registration ambayo tutatumia link kwa our website. You register.
Website ni gani? Labda maybe naweza sema ni website yenyewe.
Inaitwa EOK.
EOK.
Yes.
Tutakuwa tunaiangalia website yenyewe in a few, eh?
In a few.
Yes.
Then kuna registration, elites watalipa 1,000. Then hao wengine ni 300.
Oh, ni wale sasa wa recreation, eh?
Recreation 21, 300.
300.
Through our portal. We make it so friendly because it's a fun day.
It's true.
Another logistic. Na watoto 300. Kutakuwa na baiskeli for hire.
Zitakuwa pale, so si lazima ni kama sina nisikuwe na
No, usikuwe na wasiwasi. Kutakuwa na baiskeli. We'll just chip in something small. Then utapewa baiskeli ambayo utatumia siku nzima for the cycling course.
Okay.
Yeah. So ukuje ukiwa umejipanga.
Asante sana mwalimu kwa kuongea kuhusu, unaweza tukumbusha umesema inaitwa tena Iko?
Okay.
Iko Okay. Hiyo ndio kitu. Na ni mashindano ambayo itaandaliwa Meru County. I think for some time now tumeona Meru County imekuwa ikijikaza sana kwa hii maneno ya mambo hizi competition and all this. Sana sana hiyo umesema ile mountain run, it was a very successful one. Tukaona sasa hii sasa ni mambo ya cycling, which we believe it will be even more successful because pole pole mambo inaenda ikijipanga. Na the bottom line tumeona ni kama governor wetu amekuwa akijaribu sana sana kupull na kubring hii mambo ya sport na culture hapo Meru.
Sana.
Kwa sababu ukiangalia Meru ndio tunasema msitu ni kubwa sana na hatujakuwa tukiitumia.
Tukiitumia.
Tumezungukwa na Mount Kenya, tumezungukwa na msitu ya Mount Kenya na watu tu hawajakuwa wakifanya nini? Wakitumia. So you think that this thing in the coming, like, ukiangalia vision ama maono ambayo unaona in the next, tupatie tu 2 years, unaona kutakuwa aje? Your vision for 2 years. Mambo ya tourism hapa, mambo ya hii competition, how do you see it in the next, like, 2 years kulingana na wewe kama Bwana Kiprop?
Si husema the world is a global village. Kulingana na mambo ambayo yanavyoenda, I think in 2 years Meru County in term of tourism itaweza kukolea na kwenda juu. One, wameweza kupartner na communities ambayo sisi na wao tukishikana pamoja, tunaleta wana community wote wa Meru pamoja. Kisha they start being interested, wanaanza kupenda their natural environment. Na hakuna kitu mzuri ni kama mwanafunzi kupenda shule yake. Ukipenda kaunti yako, ndio utakuwa unapatiana jina nzuri.
Hata ukitoka huko nje tu
Yeah, tuko na Wameru wengi and any other people, relatives wako outside Kenya. Utakuwa unasema sasa ukiwa enda Arboretum, Lake Nkunga sasa inatengenezwa, inakuwa nzuri, kuna mountain run kule, kuna hoteli nyingi.
Hata Safari Rally bado
Safari Rally, yes. Kuna hii challenge inaitwa 4x4 challenge. Yes. Hizi vitu yote ambayo tunaona kama ni ndogo, lakini kwa hiyo milestone ambayo governor amefanya on that Ministry of Tourism and Culture, in 2 years time, watch the space.
Itakuwa nzito sana.
Nzito.
Right. Before tutoke kwa hii maneno ya Iko Okay, maybe sasa ukiongelesha watu pale nje, ukiwa invite, maybe what can you tell them about this day as you invite them? Ama unaweza waambia wajipange namna gani kuingia, as now as you talk to the watu wote ambao wanakuangalia pale na wangetaka maybe kujileta hapa. Na si lazima tu wakuwa wametoka kaunti ya Meru. I think watu wanaweza toka hadi huko nje wengine. We have Tharaka Nithi County, we have Isiolo County.
Kwanza kabisa, Bwana Dennis, wacha nishukuru ofisi ya county, yes, na timu yetu ya Iko Okay kwa kupartner pamoja. Tunapenda kuwakaribisha Wakenya wote kwa sababu katika group ya Elites tuko na Wakenya kutoka pahali mbalimbali, Nairobi, Nanyuki, Nakuru. Karibuni sana Meru. Meru is a great county, the home of Mount Kenya. Karibuni michezo ya cycling, which is one of the only one that we are going to have, is going to make us have fun. Tutaweza kuenjoy the terrain of the county, tutaweza kuingia kwa forest, tutaona wanyama. Tunataka uje na familia yako. Wakati huo kutakuwa na Zumba dance, kutakuwa na live band, kutakuwa na wauzaji chakula, so usibebe chakula, kuja ukiwa umejipanga kucheza dance.
Chakula kiko
Kutakuwa na trainers wetu wa sports, mtacheza dance, mtaimba, mtazunguka na baiskeli. So mje by saa 3 kamili, join us as we open the great and only arboretum that we have here. Na pia tutakuwa na gavana wetu, Mheshimiwa Kiraitu Murungi, ambayo ata flag off the event. So tunawaomba sana mje kwa wingi, mtusaidie ili tuweze kueradicate the mental health in the society. Na tuweze, ukiwa na shida, tunasema cheki tubonge, make sure you tell. Wengine tunaogopa kusema kwa sababu siku hizi ukiambia mtu atasema shida yako, lakini unaweza ambia rafiki yako. Na pia tuna create USSD ambayo ukiwa na shida tutakuadvise, ili utaadvisiwa na mtu ambaye hujui na utaweza kujisaidia na kuongeza miaka yako, kwa sababu through cycling you are able to become healthy, your cardiovascular ina open, Yeah, you become relaxed, and also with the environment that we are going, you also become relieved na utaweza kufurahia. So karibuni sana, tarehe 2 mwezi wa 4, Meru Forest. Hapo katika ofisi ya Meru Forest, ukuje ujienjoy na ujibambe. Asanteni sana.
Na natumai pia, unajua kuna watu wanaweza sikia ni mambo ya msitu, wanaanza kuwa na uoga kidogo. I don't know about the security there. Unajua kuna mtu anaweza sikia mambo pale, unaanza kusema, "Mimi kukutana na ndovu kwa barabara, it will be, eh?"
Asante.
Sijui.
Haya.
Hiyo, in terms of hiyo maneno kuko aje?
Tumeongea na, tumekuwa na mikutano mengi kwa forest, hapo kwa ofisi ya forest tuko na pia ofisi ya Kenya WS.
Yes.
So hiyo wakati tutakuwa pia, wale watasimamia forest ndani ni askari wa Kenya Wildlife.
Wenye wanajua wanyama vizuri, they know mahali
Wanajua, they are the brothers of the
Yeah, they know everything about these things.
Call them brother baboons.
Yes.
Yeah. Hao ndio wanakaa na wanyama.
Yes.
So usiogope about your security. Hawa askari watakuwa, na kila water point ambayo tutakuwa tumeweka maji kutakuwa na askari, na along the barabara kutakuwa na watu ambao watawapatia security.
Okay.
So karibuni sana. Security well taken care of.
Well taken care of.
Yes.
Na sijui kama kuna zawadi, probably?
Yes, tuko na zawadi.
Ziko?
Yes. Kuna awards, kuna medals, kuna kits, na pia kuna life member. Ukiwin, utakuwa life member wa Arboretum, wewe ndio utakuwa
Umeipewa kabisa.
Utakuwa una operate hapo. Kwa itakuwa tutakupatia hiyo ticket through the Ministry of Tourism. So, haya yote ni mambo of the beneficiaries, ambayo pia sponsors wengine watakuja na different awards ambayo tutaweka kwa media and the mainstream before that day.
All right.
Yes.
Tora, waigua muthikiria, hii mambo ya cycling ambayo inasaidia sana mantu ja mental health, mambo ya hizi shida za kiakili. Na kama venye ulivyosikia mwalimu akisema, akasema nowadays sana sana we the young generation, tunapitia shida mingi sana za kiakili. And such a day itakuwa siku mzuri sana ya wewe, unaweza ongea hata na mwenzako, maybe mnaweza kuwa na shida the same. Na mnaweza mkuwa mna cycle pole pole. Mnaweza kuwa mna cycle pole pole. And what you have ndio mwenzako ako nayo.
Ako nayo.
Yeah, so unapata maybe as you cycle, I think cycling is a good move pia, because as you mnaenda pole pole mkicycle, rather ni kama kutembea, but sasa inawapatia move nzuri, yeah. So you'll share a lot with people pale na utapata ukirudi, maybe in the evening you will be well. Remember, ni tarehe 2, ni event ambayo imedhaminiwa zaidi na Governor Kiraitu Murungi ambaye amekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha tourism na mambo mengi yanazidi kupanda. Mwalimu, nikitaka pia tukimalizia malizia sasa, your word pia kwa all the teachers pale, ama kwanza all the students sana sana, sana sana wa secondary, as the organizing secretary, before tuende kwa walimu wote, your final word, kwa sababu ni wao walikuchagua, walimu wote ambao walikuchagua, before tuende kwao, unaweza pea advice gani sana sana kwa wanafunzi ambao wengi wamefunga shule sasa hii, apart from the form fours? Unaweza waambia kitu gani wenye wanakutizama pale nyumbani as the Kuppet organizing sec?
Kwanza wanafunzi, ningependa kuwashukuru.
Yes.
Wakati huu mko nyumbani, kama mwalimu wenu na mkubwa wa walimu, mkiwa nyumbani, use this time well. Tunataka muengage in activities that bring positive change to the society. Saidieni wazazi, join sports, go to religious functions, kanisa, na pia knowledge is power. Tuweze kusoma ili tuweze kubadilisha. Sisi ndio viongozi wa leo. Wengine wetu tutatoka, lakini nyinyi ndio mtachukua, na msipochukua jukumu hilo, hakuna mwingine. Utapata watu kutoka kwingine ndio watakuja kuchukua nafasi yenu. So we don't want to import brains. We want you to read, work hard, na ya mwisho, avoid the issues of drugs.
Yes.
Drugs. Na kama kuna issue, tunasema cheki tubonge. Kama kuna issue, enda kwa anko yako, mamako, mwambie hii issue ya mental health ziko kila mahali.
Yes.
Ukikuwa na issue na familia ama mamako, babako, ongea. Hivyo ndio utaweza kujisaidia, because hiyo shida unatoa naye nyumbani ndio mnaleta shule, na ndio shule inapata shida zaidi, because most of the problems from school come from home.
Yes.
Thank you.
Thank you so much. Sasa nataka uongeleshe, there is another group of teachers, watu ambao tunapea heshima sana kwa sababu personally I respect, na maybe kitu watu wajui ni kwamba pia you have been also my teacher at some point. Najua watu wajui. Na you are one of the people ambao mlifanya nikafika mahali niko pia. Na maybe ningependa uongeleshe this group of teachers ambao they have helped so many na mkamentor watu wengi to reach where they are. I know some of the people tulikuwa tunasoma nao wengi wako mbali. Some, yani watu wamefika mbali, they have done, na mmekuwa mkisaidia sana the students. Maybe your word to the teachers pale nje.
Okay, thank you, Dennis. First, ningependa kushukuru walimu wa Meru County kwa kunichagua kama organizing secretary. Kwanza, mambo ama manifesto ambayo tuliwapatia, tumeanza kuyatengeneza. Have confidence on us. Wale wote ambao wametupigia simu kwa issues tumewasaidia. Issue ya AON Minet ambayo tumeaddress haswa katika kaunti yetu, kumekuwa na delay kidogo, lakini tumeishughulikia. Tumeenda kuonana na Insurance Regulatory Board. Issue ya transfers, issues ya interdiction, zote tumeweza kuiangalia, na pia tunaomba walimu, kama kuna issue yoyote, tafadhali mkuwe mnatufikia kabla ijafika kwa ofisi so that we can intervene. Tunashukuru nyote, sisi kama Branch Executive Council na Branch Governing Council ya KUPPET, through our chairman, our executive secretary, na our treasurer, na all members, we want you to give us confidence to serve you, because we have a lot of projects that we are going to give to you that we have already planned, and we are going to tell you what you are supposed to do. The issue of BBF, the issues of interdictions, the issues of development, TPDs, and even the growth of a holistic teacher. So tupende kazi yetu, tufunze hawa watoto vile ungependa mtoto wako afunzwe. Kazi ya mwalimu ni kama ni kazi ya Mungu. Ukifanya vizuri ndio pia watoto wako watabarikiwa. So tufanyie hawa watoto wetu kazi kama ambavyo ungetaka ufanyiwe, na ukifanya hivyo tutaweza ku uplift the standards of education in Meru County. We will be great people in this county, na Mungu ataweza kutubariki na kuongoza hii profession yetu ya walimu. So God bless all of us. God bless KUPPET Meru County, and God bless all teachers in the Kenya and the world.
All right.
Asanteni sana.
Thank you so much, mwalimu, na nashukuru sana pia hata kwa kuweza kuitikia mwito wetu kutembea studio zetu. Asante. Na mtora mbugere mutegeri, Bwana Kiprop amekuwa mwalimu wangu pia for some time. Na pale Meru School, natumai umeona bado we are men of understanding.
True.
Vitu ambavyo mlituwekea bado tuko nazo. Asante. Asante sana pia kwa walimu wote pale nje, we really appreciate. Na kusema kwamba muzidi kuinstill the knowledge. Na pia tukiwakumbusha bado hii mambo event ambayo iko tarehe 2 April, wacha tujitokezee. Pia mimi mwalimu nitakuja pale na nitajaribu kutafuta baiskeli.
Kuja hata bila baiskeli.
Nitakuja. Nitakuja tu. Na pia kama wewe unaona kidogo kuendesha baiskeli, pia unaweza kuja pia to have fun. They will be free. Umingle, uingie msitu kidogo. I
hata kutembea through the arboretum itakuwa mzuri.
This might be your first time kupata chance ya kuingia kwa msitu kukuwa na security. Kwa sababu saa hii ukiingia kwa msitu unaweza kuwa na uoga alone. But this can be a very good chance kuweza kutour, ndio ujue Meru County is a good place. Watu tu hutembea Meru County, wanaenda Meru Town na place zingine. They don't know how it can be good kutembea ndani ya msitu pale, kukutana na wanyama and at state security ama kuwa na watu wengi, whereby people even you will meet different people na unaweza saidika pale, even connections and a lot of things, because I know great minds, great people will be there, led by the governor plus the whole team ambayo imeweza kuorganize event. Mwalimu, kufikia hapo, mimi sina mengi, asante sana kwa kuja.
Asante.
Na tutakuwa tunamalizia kipindi chetu cha leo, na tutakuita tena na tena.
Asante.
Tukijua mambo inazidi kwenda upande gani, upande wa games, upande wa Siasa pia tutakuja tupige siasa sana, sababu najua, I know maybe you'll be having some ambitions even in some few years kuingia sasa siasa zenyewe Za ubunge, ugavana na nini.
siasa. Kweli.
Tutakuwa tunarudi tuweze kuongea. Asante sana mwalimu, na tunakutakia kila la heri. Au no tukinya muthia jwa Mlima Rukiri, rikana ndeka inkai ciejete tukethwa twicokaira nyongo ya siasa uria kurari utuku bwa igoro, na iturari na umwe wa uria ukurira giti kia MCA ntere cia Mwanganthia, Imenti Central. Tutakuwa tunarudia mpango ya jana usiku, withirwa ukiona rwari ruria turari runo utuku bunthe kumenya siasa cia mbeu mbithi uria betete na mbere na uria baibangenie kiri iti bibi bia MCA kiri kaunti ya Meru. Geta kuraja, iji ni Mlima TV, na utethire tuga au nio turi.